Tatu Mpemba ananienjoy au ananipenda kweli? Mbona mimi sielewi? Kila tukionana ananiozeshea matatizo. Oh, mara mtoto wa shangazi yangu atakaolewa, nataka hela ya vijola, mara oh, leo nataka dela. Lakini mbona yule kipofu kuna kitu kama kanajua? Mbona kama kuna kitu alikuwa anamaanisha na Tatu anaficha? Unajua huyu mwanamke kila tunapokutana ni mjanja mjanja sana. Sasa hili lazima nilifanyie uchunguzi. Haiwezekani mimi anione mjinga kiasi hiki. Siwezi kuendelea na mwanamke ambaye anaonekana kabisa hanipendi. Siwezi kuendelea na mwanamke ambaye anaonekana hana hisia na mimi. Yule kipofu atakuwa anajua jambo. Lazima, sio bure.
Oh, karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salamu. Mzima?
Alhamdulillah, kwema tu. Vipi? Shemeji nimemkuta eh?
Shemeji yako bado hajarudi na muda wake bado. Sasa saa 9 hii mpaka kwenye saa 10 hivi anakuwa tayari amesharudi.
Alhamdulillah, heri tu. Mkwema eti. Hakuna tatizo lolote.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi ni mwanamke mwenzio, sawa? Chochote kinachomhusu mume wangu unatakiwa uniambie mimi, na unajua matatizo aliyokuwa nayo mume wangu. Sasa hata ukinificha haisaidii. Sasa wewe unakuja katika hali hiyo, alafu nakuuliza kuna nini, unaniambia hamna kitu. Mimi nakuelewaje ndugu yangu?
Hapana. Hapana. Si kwamba kuna shida eti. Hakuna shida yoyote. Wala hakuna tatizo, ni heri tu. Nishakwambia eti, nishakufahamisha mie. Kuna heri tu. Isipokuwa nilikuwa na shida naye. Na si kama sijaonana naye leo. Nimeonana naye huko mitaani huko alikokuwa akizunguka mwenyewe kwenye biashara zake, nimekutana naye. Ila kwa wakati ule hii shida yangu hii ilikuwa bado haijanifika ya kuhitaji kuzungumza naye. Ndio maana nikasema ngoja niende hapa nilipopatwa na shida hii, ngoja niende labda nitamkuta. Na ndio maana nikaja kumwangalia, lakini si kwamba hampatwa na shida hama nina shida, hapana. Ni jambo la heri tu.
Sawa, naweza nikawa na wasiwasi au nisiwe na wasiwasi. Yule naye ni binadamu, alafu na hali yake ile, na wewe ulivyokuja hivi mimi lazima nitie mashaka. Sasa kwa vile unanihakikishia hamna shida, sawa.
Ni heri, ni heri. Hakuna kitu chochote kibaya eti. Ni heri tu, salama tu. Na kuna jambo moja ambalo nataka nikuhusie. Tafadhali atakapofika usije ukamweleza kama mimi nilifika hapa. Maana naye hasija kawa na wasiwasi na mashaka kama hayo uliyopata wewe hapa sasa hivi. Si unajua tena wahaka sie binadamu tumeumbwa nao. Unaweza kumueleza kwamba alikuja hapa shemejio akapata wahaka, yakawa mambo mengine. Kwa muache tu, mimi mwenyewe nitakuja nitamtafuta tu kwa wakati wangu mwenyewe wenu, mimi nitamtafuta tu. Nitamtafuta, nitampata, nitazungumza naye, wala usijali wewe.
Haya sawa, usijali, sitamwambia sawa.
Inshallah heri, mi wala siingii siku nyingine. Nilikuja kumuuliza tu kama hivi nimemkosa basi nitamtafuta mwenyewe.
Haya.
Tafadhali usije ukamweleza kama nilifika, maana utamtia mashaka.
Hapana. Wala usiofu.
Basi kila la heri.
Kwa hiyo umeamua kuishi hapa hapa.